Mimi nimekuja hapa, kuna ndoto ambayo nimeota. Sasa mimi nimekuja hapa nyumbani kwako, naomba nibashirie ndoto ambazo nimeota mimi.
Ah! Sikiza nikwambie, hiyo ndoto uliyoiota, kitendo ambacho amekufanyia kwa kijana sio kitendo cha kweli, ila huyo ndiyo yule kijana ambaye ameiba sufuria yetu. Hiyo ndoto imekuja, ila kila mmoja amjue nani ambaye ameiba sufuria letu. Na katika kukufanya haja kufanya kweli, huyo hajaja kama binadamu. Toa shaka. Ilipaswa iwe hivyo, kila mmoja ajue katika njia yake ni nani ambaye analimiliki sufuria yetu.
Sufuria La kichawi!
La kichawi!
Sufuria Sufuria.
La kichawi! La kichawi!
Nahitaji majukumu yako, baadhi ya majukumu unipe mimi nikusaidie. Lakini pia kinachoniumiza kichwa zaidi, hazina yetu imepotea, haipo.
Naomba niwatoe hofu. Hazina yetu iko sehemu salama. Hazina yetu haiwezi kupotea. Kile sio kitu cha mchezo mchezo. Swala la hazina, naomba niwatoe shaka. Hazina ipo sehemu salama, na leo hii ile hazina lazima irudi mikononi mwetu.
Sawa mkuu.
Kiongozi, naomba uniagize mimi nikaichukue ile hazina.
Mkuu, Ngai na Kei.
Ngai na Kei, Ngai na Kei, sufuria leo lazima ipatikane.
Na Kei.
Shoga yangu, mimi nilikuwa nataka ule mtoto aondoke pale pamoja na mkuu. Kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena hilo shoga yangu?
Wewe, hivi huoni kama hiyo sufuria itakuwa ina kitu? Eh? Ni muda gani sufuria imepotea haipo? Eh? Afu mkuu amenyamazia kimya. Sasa hivi uko na mambo yake mengine. Kwa nini ile sufuria tusiichukue sisi tukae nayo?
We, waogopi shoga yangu. Hiyo sufuria unajua sehemu ilipo? Unajua?
Lazima tutajua ilipo. Mpaka mkuu amesema iko sehemu salama, ina maana iko sehemu salama. Sehemu hiyo sisi tutaipata.
Ila shoga yangu, ila mkuu anaona sana. Je, akija kujua?
Wewe si unaona sufuria imepotea muda mrefu, mkuu hana habari. Lakini mimi nimejua, ina maana mimi nina jicho la kuona zaidi yake. Kwa hiyo tukichukua ile sufuria, si tukikaa nayo itatufaidisha pia. Au wewe unasemaje?
Aya, poa shoga yangu, usijali, nitakusapoti kwa kila kitu. Upo, hata usiogope. Kuhusu sufuria, we usiogope shoga yangu.
Basi usijali. We hilo jambo niachie mimi. Yaani mimi nitamaliza kila kitu.
Wewe mama, ujue mtu anaweza akakuzania mchawi hivi hivi. Yaani nimekaa kwa mbali na kuangalia nasema huyu sio mchawi, huyu si inawezekana akawa hata msanii huyu. Mtu anaweza akasema huyu sio mtu mzuri, lakini mimi nikasema nipige moyo mona nini, nipige moyo konde, itakuwa wewe ni binadamu. Kwa sababu unafanana na wale wasanii waliocheza movie za asili. Kuna mwingine sijui Kantala na Dumba Galagala sasa ule udama ule.
Umefanana naye asilimia zote. Sasa mimi kikubwa nilichokuitia hapa, unajua mapenzi jinsi yalivyo bwana. Moyo umenisukuma. Ukaniambia nenda wewe. Nenda kamuelekeze ule binti jinsi ya kuvaa vaa. Kwanza nikikupata nitakupa magauni, lakini pia nitakuelekeza shanga zivaliwe shingoni. Shanga zinavaliwa nini wapi? Kiunoni, umesikia? Hebu njoo kwanza. Vipi, ujambo?
Sijambo.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Sasa shoga yangu, kilichonileta hapa, mimi mwenzako nina ugeni nyumbani. Sasa sufuria zangu mimi nilizokuwa nazo pale nyumbani zote ni ndogo ndogo. Wewe rafiki yangu nimeshaona una sufuria kubwa kubwa zile. Naomba basi nifichie aibu yangu hii rafiki yangu. Naomba sufuria yako moja nipikie wageni wangu tu.
Mimi kuhusu sufuria sio kwamba eti nitakunyima, ni uongo. Lakini sasa kuna sufuria mbili zimetoka, hazijarudi. Kuna ya kilo 10 na ile ya kilo 7. Hapa nilizobaki nazo sufuria tatu. Kuna ya kilo 4, kilo 6 na kilo 8. Sasa sijajua ipi wewe unataka. Maana kuna ile nyeupe na nyeusi.
Nahitaji sufuria ile nyeusi. Nyeupe achana nayo. Unajua naweza nikaichafua kule, mimi napikia kuni.
Haki ya Mungu hiyo nitaiharibu. Kwani si mwanamke hujui kusugua sufuria?
Masinzi masinzi tu shoga yangu.
Basi katika hilo ndugu yangu ondoa shaka, sufuria umepata, na mimi katika ugeni kwa kijambo chako japokuwa kidogo na mimi nitakuwepo. Ondoa shaka.
Aya, karibu sana.
Haya, karibu na wewe.
Aya.
Haya, wasalimie watoto.
Aya, sawa.
Mume wangu samahani. Kabla hujaondoka kuna kitu nataka nikuulize. Unajua mimi siku hizi nashangaa. Hakuna jambo ambalo linazungumziwa zaidi ya sufuria. Sielewi hii sufuria ina shida gani? Sijui hii sufuria ina nini? Yaani kila ninavyojitafakari nashindwa kupata majibu ya hii sufuria.
Sasa masuala ya sufuria, mke wangu unaniambia mimi? Wewe ndo mwanamke na wewe ndo uko hapa nyumbani. Sufuria zote unazijua. Sasa mimi nahusika nini na masuala ya sufuria?
Kwani mume wangu nini maana ya kuishi wawili? Kuishi wawili maana yake linapotokea jambo la ajabu au la kushtusha, lazima wote mshirikishane. Sasa mimi kukuuliza kwangu nakosea wapi? Mimi nilitaka tu kujua kwamba unafahamu au haufahamu.
Sikiza nikwambie. Masuala ya sufuria achana nayo. Alafu kitu gani kibaya ambacho wewe hapo kimekushtusha katika sufuria?
Kama nimekukosea naomba nisamehe. Maana tunapoelekea tunaweza tukagombana tukatiana aibu. Nisamehe kwa hilo.
Naomba unielewe. Ile sufuria nyeusi isitoke kwenda sehemu yoyote. Narudia tena. Ile sufuria nyeusi kubwa isitoke kwenda sehemu yoyote na wala isitumike hapa nyumbani.
Sufuria la kichawi. Nilikwambia Hii sufuria ni mali yangu na haiwezi kuondoka katika mikono yangu. Hii ni hazina yangu.
Naomba samehe.
Kiongozi wangu, nilikuahidi kokote ulipo mimi nipo, tupo wote sambamba.
Safi sana, napenda vijana wa aina kama yako. Safi sana kijana wangu. Hii ni mali yetu, hii ni hazina yetu, lazima iwe mikononi mwetu.
Ndiyo kiongozi.
Kijana, sina hapa, nina matatizo.